Baada ya NYASHINSKI kuweza kupotea kwa zaidi ya mwaka mmoja na nusu hivi, sasa ameweza kurudi na wimbo ambaye inaitwa Tai Chi, ambayo inaendelea kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Na hata hivyo, ukiwacha Tai Chi, ameweza kuonyesha dalili ya kuweza kutengeneza album ambaye anataka kurelease very soon. So tumeona pale Facebook account yake akiwa ameweka video akiwa anaongelea kuhusu album ambaye ameshajipanga kuweza kurelease na anaweza kurelease anytime. Na kwenye hiyo album amesema kwamba ni album ambayo hailengi Kenya tu na East Africa, bali ni album ambayo inalenga dunia nzima pamoja na Afrika, kwa sababu yeye ni msanii ambaye ameshapita level ya Kenya na East Africa. Sasa hivi malengo yake makuu ni kuweza kufika level ya kimataifa, na ndio kwa maana ameweza kufanya contract na Sony Music. So sasa hivi tumemwona NYASHINSKI akiwa anafanya preparation pale. Hatujui album itaitwa jina gani, hatujui album itakuwa na nyimbo ngapi, hatujui album itakuwa na styles gani, because tunamjua NYASHINSKI sana, huanga nyimbo zake mostly anaweza kaimba ama anaweza akafanya rap, okay? Ako best kwa zote because ako mostly talented kwa aina zote ya muziki. So sasa hivi wasanii pamoja na mashabiki wanangojea kuweza kuisikiza ama kuona album ya NYASHINSKI ambayo watu wengi wanaitafsiri kwamba inaenda kuwa album ya hali ya juu sana, album ambayo itavuka mipaka, album ambayo itafika Nigeria, album ambayo itafanyiwa challenge mpaka nje na nje za nchi na mataifa mengine. So hatujui kwenye hiyo album atawashirikisha wasanii ama atashirikisha wasanii ama ataweza kuweka msanii yupi kutoka Kenya kwenye album yake na msanii yupi kutoka nje kwenye album yake ili kuweza kumsaidia album yake kuweza kupenya zaidi. So tunamjua NYASHINSKI is one of the best artists hapa Kenya ambao wanakuanga na less scandals. Wasanii wengi wanatumianga scandal ili waweze kutrendisha nyimbo zao, lakini upande wa NYASHINSKI amekuwa ni msanii ambaye amekuwa na mfano bora kwa sababu amekuwa akifanya nyimbo na anaziachilia zinaenda bila scandals. Okay, hajawahi husishwa kwa scandals ya madrugs, hajawahi husishwa kwa scandals ya wash wash, scandals ya wanawake, anakuanga tu hivyo, yeye akitoa wimbo inaweza kuenda vizuri. What do you think about NYASHINSKI na album ambaye anaweza kutoa very soon? Unaweza kutuachia kwenye comment section. Till the next time, Jack Blue Africa, tukae pamoja TZ. Bless.